Katika pendo la Mungu ahadi yake ni hatatuacha kamwe wala hatatupungukia. Sisi ndo huwa tunawaza kama Mungu yuko mbali na tunaimba nyimbo, uko wapi e Mungu wangu, uko wapi, njoo niokoe, lakini yuko hapo hapo. Bwana Yesu yuko wapi? Njia gani? Ningekuwa na wote mabawa ukatafute kule, lakini yuko pamoja na wewe kama alivyoahidi. Na ndio maana kwenye Mathayo 28 ile mstari wa 20 anasemaje? Tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Nilikuwa namsikiliza juzi clip moja ya mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke. Amesema ameishi miaka zaidi ya 10 na ngapi, miaka mingapi ametaja pale, akiwa Mkristo ambaye kila akiomba alikuwa anamuomba Mungu asimwache, mpaka aliposoma Mathayo 28:20 akasema, amesemaje? Nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Akasema kumbe Mungu pamoja na mimi. Kama yuko pamoja na mimi, ndo hapo ndipo alipoanza kuperform miracles. Alianza kuelewa kwamba Mungu kumbe yuko pamoja na mimi, hayuko mbali. Yeye ni Mungu aliye karibu. Na ukaribu wetu unajua ni zaidi ya nguo kwenye mwili. Basically huko ni kuunganishwa kwa kitu kimoja. Huo ndo ukaribu wa Mungu. Hiyo ni kuwa pamoja na Mungu. Na iko vizuri kwenye Wakorintho wa kwanza 6:17. Aliyeungwa na Bwana ndio pamoja naye. Ndugu zangu, we carry the presence of God. Adui mentality yake wakati wote ni kutufanya tuhisi ya kwamba kuna wakati tunakuwa peke yetu. Na ndio maana kuna watu wana feel uwepo wa Mungu akiwa kanisani, wakitoka wana feel empty. Hiyo ni kwa sababu tumelink uwepo wa Mungu na hisia zetu. If I don't feel God is with me. If I feel God is with me. Kama nasikia vibe, sisikii vibe, Mungu hanipungukii. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Never forget that. Never forget that. Yuko na wewe, yani wewe ndio unayebeba uwepo wa Mungu. Kwa hiyo alipomwamini ndipo Mungu alipo. Kama kuna uwepo wa Mungu kanisani, kwa sababu waamini wapo. Tukitoka linakuwa jengo, lakini tukiwepo pale sisi ndo tuna recharge ile eneo. Then ikawepo na manifestation ya uwepo wa Mungu, watu wakaanza kupona. Sisi ndo tuna recharge ile eneo. Sisi ndo tunafanya iwepo na visible manifestation. Sisi waamini ambao tuko pale. Kwa hiyo whether kuna vibe au hakuna vibe, whether unapita kwenye maji mengi au unapita kwenye moto, whether uko peke yako au uko na watu, whether uko nyumbani au barabarani au kanisani, you are united with God in Christ. Never let the enemy take that.